Jinsi ya kuhuisha wasifu. Upande wa juu kulia, bofya sehemu iliyoandikwa anwani ya barua pepe yako, kisha chagua profile kuhuisha wasifu. Pitia taarifa zako, kisha huisha ipasavyo kwa kubofya update kwenye taarifa husika. Kisha bofya save kuhifadhi. Jinsi ya kuthibitisha uhalali wa nyaraka, verify document. Kuthibitisha nyaraka zote ili kujua uhalali wake na kama zimesainiwa kidigitali na mfumo wa NeST, zikiwemo taarifa za aliyesaini pamoja na tarehe ya kusaini, bofya verify document. Kisha bofya mahali hapa ili kupandisha nyaraka husika. Mfumo utakujulisha kama nyaraka ni halali. Jinsi ya kubadili neno siri, change key phrase. Unaweza pia kubadili neno siri kwa kubofya change key phrase, kisha weka nywila na uweke neno siri jipya. Rudia kuweka neno siri jipya, kisha bofya submit. Jinsi ya kubadili nywila, change password. Unaweza pia kubadili nywila kwa kubofya change password, kisha weka nywila ya sasa na uweke nywila mpya. Rudia kuweka nywila mpya, kisha bofya save. Ili kutoka kwenye mfumo, bofya logout. Dashboard. Dashboard ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni muhtasari, yaani summary ya aina za biashara ulizojisajili kufanya, ikiwa ni jumla ya aina za biashara, yani total business lines, aina za biashara zinazosubiri kuidhinishwa, waiting for approval, aina za biashara zilizokataliwa, rejected, na aina za biashara zilizoidhinishwa, approved. Sehemu ya pili ni takwimu za zabuni, yani tender statistics. Sehemu hii inaonyesha takwimu kwa aina mbalimbali za zabuni. Tenders, yani zabuni. Sehemu hii inaainisha makundi mbalimbali ya hali za zabuni na mikataba. Wallet, yani pochi ya fedha. Sehemu hii inaonyesha maelezo ya pochi ya fedha ikiwa ni jina la account, namba ya malipo, salio la account, jumla ya matumizi na jumla ya miamala iliyofanyika. Pia, taarifa za miamala yote aliyoifanya mzabuni ataiona katika sehemu hii. Watumiaji, users. Hii ni sehemu ya kusajili watumiaji wengine wa mfumo ambao watafanya shughuli za mzabuni ikiwemo kuomba zabuni na usimamizi wa mikataba. Bofya Create kuanza kusajili watumiaji wengine. Kisha jaza taarifa zinazohitajika. Sehemu ya user role, yaani jukumu la mtumiaji. Ukichagua admin, mtumiaji anayesajiliwa atakuwa msimamizi kwenye mfumo na ataweza kufanya majukumu yote ya kusajili au kufuta watumiaji wengine. Ukichagua user, mtumiaji unayemsajili ataweza kufanya majukumu ya kawaida kwenye mfumo. Bofya Submit kukamilisha usajili wa mtumiaji. Sajili watumiaji wote kwa kufuata utaratibu huo huo. Specifications, vigezo msawazo. Sehemu hii mzabuni ataweza kuona vigezo msawazo vinavyotumika kwenye ununuzi wa umma kwa bidhaa, kazi za ujenzi na huduma mbalimbali. Vigezo hivi vitakuwa wazi kwa wazabuni wote. Anwani, address. Ingiza anwani yako kwa kubofya add address, kisha jaza taarifa zinazohitajika. Bofya save kuhifadhi. Qualification Information, taarifa za sifa. Hizi ni taarifa za kibiashara ambazo mzabuni anapaswa kuzijaza. Annual turnover, mapato ya mwaka. Ingiza mapato ya kampuni ya kila mwaka kwa kubofya create. Kisha chagua aina ya sarafu na mwaka na uingize kiasi cha mauzo, kisha bofya save kuhifadhi taarifa. Bofya yes kukubali. Endapo na taarifa zaidi za mapato, endelea kuingiza kwa kufuata utaratibu huo huo. Unaweza pia kuhariri, yani edit, na kufuta delete taarifa kwa kubofya ikoni zilizo upande wa kulia mwa taarifa husika. Financial capability, taarifa za fedha. Ingiza taarifa za fedha za kampuni kwa kubofya create, kisha chagua mwaka. Jaza taarifa zote zinazohitajika, Kisha ambatisha taarifa ya fedha iliyokaguliwa katika fomati ya PDF kwa kubofya sehemu ya Attach Audited Financial Statement, kisha bofya Submit kuhifadhi taarifa. Ingiza taarifa za fedha za miaka mingine kwa kufuata utaratibu huo huo. Sources of Fund, vyanzo vya fedha. Ingiza taarifa za vyanzo vya fedha kwa kubofya Create, kisha chagua sarafu, chanzo cha fedha na uingize kiasi. Ambatisha uthibitisho wa rasilimali fedha, yani proof of financial resources, katika muundo wa PDF. Bofya Submit kutunza taarifa, kisha Yes kukubali. Unaweza kuongeza vyanzo vingine vya fedha kwa kufuata utaratibu huo huo. Uzoefu wa kazi, work experience. Ili kujaza taarifa za uzoefu wa kazi, bofya Create, kisha jaza taarifa zinazohitajika na ubofye Submit kuendelea. Jaza taarifa za kazi ulizofanya, majukumu na kazi. Endapo umefanya kazi na serikali, uthibitisho wa taarifa zako utafanyika katika taasisi husika. Kuongeza kazi nyingine, bofya Add Activity. Jaza taarifa hizo kisha bofya Submit kuwasilisha. Personnel Information, taarifa za watumishi. Ili kujaza taarifa za watumishi, bofya Create, kisha jaza taarifa zinazohitajika na ubofye Submit kuwasilisha. Bofya Yes kukubali au No kukataa. Baada ya kuwasilisha, watumishi uliowasajili watatumiwa barua pepe kwa ajili ya idhini na uthibitisho, na endapo watathibitisha, taarifa zao zitaongezwa kwenye orodha yako. Work equipment, zana za kazi. Ili kujaza taarifa za zana za kazi, bofya Create, kisha jaza taarifa zinazohitajika na bofya Submit kuwasilisha. Bofya Yes kukubali. Taarifa za zana za kazi ulizoziandikisha zitaonekana kwenye orodha. Unaweza kubofya kitufe cha Export kwa ajili ya kupakua taarifa zako kwa muundo utakaohitaji na kuzihifadhi nje ya mfumo. Litigation History, historia ya madai. Ili kujaza taarifa ya historia ya madai, bofya Create, kisha jaza taarifa za historia ya madai zinazohitajika na bofya Submit kuwasilisha. Bofya Yes kukubali au No kukataa. Ukibofya Yes, taarifa zako za madai zitaonekana kwenye orodha. Unaweza kurudia hatua hizi ili kuandikisha historia ya madai mengine. Office location, mahali pa ofisi. Ili kujaza taarifa za eneo la ofisi, bofya Create. Jaza taarifa za ofisi zinazohitajika na bofya Submit kuwasilisha. Bofya Yes kukubali au No kukataa. Ukibofya Yes, taarifa zako za ofisi zitaonekana kwenye orodha. Iwapo biashara yako ina ofisi zaidi ya moja, unaweza kurudia hatua hizi ili kuandikisha anwani ya ofisi nyingine. Kwa msaada na ushauri, wasiliana na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA kwa simu nambari 0736494948 au kwa barua pepe support@nest.go.tz.